Habari za wakati huu mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, karibu katika matangazo haya ya moja kwa moja mbashara kutoka hifadhi ya Serengeti, maeneo ya kaskazini mwa hifadhi hii. Hii leo tukikusogezea mambo mbalimbali yanayoendelea hifadhini, kazi mbalimbali ikiwa ni moja ya majukumu yetu kukuonyesha wewe kile ambacho kinaendelea katika mbuga zetu, lakini vile vile katika masuala ya safari. Mimi ninayekukaribisha ni Noah Laltaika, na hii leo moja kati ya mambo ambayo tutafanya, tutazungumzia kuhusiana na aina mbalimbali za safari zinazofanywa huku mbugani. Hapa Serengeti kuna safari mbalimbali, lakini moja ya safari hizo ni pamoja na safari zinazofanywa kwa ajili ya shughuli za utalii, na hapa leo tumetalii kwa kutumia puto. Wazungu wao huita balloon, sisi Waswahili tunasema puto. Basi tumesafiri tukatalii maeneo kadhaa, tukawaona nyumbu, tukawaona punda milia, tukawaona tembo, tukawaona pia na kina bwana afya, yaani fisi, wakifanya shughuli za kusafisha ili kesho tena tupate pa kupita. Mimi si mtaalamu sana, lakini eneo hili ni eneo ambalo tunapata kifungua kinywa. Kwa lugha ya Kimombo wao wanaita breakfast, lakini hii ina lugha nyingine inaitwa bush breakfast, yaani ni kifungua kinywa ambacho kinapatikana mwituni. Ukiangalia kwa mbali kabisa utaona baadhi ya wanyama wako katika eneo hili. Basi tukachukua kasehemu kidogo kwa ajili ya kutenga meza zetu na kupata kifungua kinywa. Wageni mbalimbali unaowaona wanapata kifungua kinywa. Kwa kwanza, mtazamaji, nikukaribishe tumsikilize pilot ama rubani ambaye yeye ni rubani Mtanzania, rubani mzalendo kabisa, Abdi Soka, ambaye leo hii ndio alitutoa chini tukatalii juu kwa utalii wa puto, alafu tukatua chini tukaja kwenye kifungua kinywa hiki kinachofanyika huku mwituni. Basi moja kwa moja nikukaribishe ndugu yangu Abdi Soka.
Abeid Soka.
Abeid Soka.
Ndio.
Tunashukuru sana Abeid Soka.
Karibuni sana.
Ilikuwa nzuri kweli kweli.
Karibuni sana.
Hebu tuambie, umekuwa ukifanya kazi hii kwa muda sasa.
Ndio.
Hebu tupe hadithi kidogo, hadithi nzuri kidogo ya utalii wa puto.
Utalii wa puto ni utalii ambao ni special, ambao unajumuisha watu ambao wanapenda kupata kitu ambacho ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ni utalii ambao unamfanya mtu aweze kuona vitu vingi kwa muda mfupi sana. Kwa sababu tunapita juu na hatuendi juu sana, mara chache tunaenda juu sana kwa ajili ya kitu tunachoitwa panoramic view, lakini mara nyingi sana tunakuwa treetop high au futi 100, futi 200 kwa ajili ya kuona wanyama na kuweza kuwapiga picha. Kwa hiyo wazungu huwa wanafurahia sana, na sio sehemu nyingi sana ambazo utalii wa puto unafanyika. Ni sehemu chache sana duniani, na Serengeti ni sehemu ambayo ni mojawapo kati ya hizo sehemu chache ambazo utalii wa puto unafanyika. Utalii wa puto unafanyika ndani ya National Park hapa Tanzania na Kenya, Masai Mara. Kwa hiyo Masai Mara na Serengeti ndipo sehemu ambapo utalii wa puto uko very famous kwa ajili ya advantage ya kuruka ndani ya park, ambapo mbali na kuruka na balloon pia kuna advantage ya kuona wanyama. Kwa hiyo unaruka na balloon na pia wakati huo huo unaona bonus ya wanyama. Sehemu nyingine duniani kama Marekani, Spain, Brazil na Uingereza, ukiruka unaona tu majengo, unaona scenery na unaona labda misitu yao kwa mbali, lakini huwezi kupata bonus nzuri kama ukifanya Serengeti. Ndio maana unaona utalii wa puto Serengeti unakuwa kwa kasi sasa.
Mtazamaji, mimi ni moja kati ya abiria wake hii leo. Nilifurahia sana mandhari. Nilikuwa pamoja na Ndugu wengine ambao ni crew ya Tanzania Safari Channel na director Margaret Gedi pamoja na Emmanuel Kiwelu, wote tulifurahia kwa pamoja. Nyuso zetu zilikuwa na hisia kali sana. Hapa Abeid atatuambia katika nyakati zote ambazo amekuwa akifanya shughuli hii, ni hisia zipi ambazo alikuwa akiziona bayana ambazo hata na yeye pengine alishangaa, na je, aliwahi kukutwa na hisia hizo pia ama kuambukizwa hisia hizo kiasi kwamba labda pengine angetudondosha?
Kwa kweli kwa upande wangu huwa tunakuwa na tahadhari mapema. Kampuni kwa sababu kampuni imekuwa hapa zaidi ya miaka 34 sasa. Kuna baadhi ya safety features ambazo ni kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo tuna minimum take off wind na tuna minimum landing. Kwa hiyo tukiona upepo unazidi hatuendi kabisa, tukiona upepo ni mzuri tunakwenda. Kwa hiyo kwa upande wangu kwa kweli sijawahi kuona kitu ambacho nimehisi ni kibaya, kwa sababu huwa najitahidi kufata sheria, huwa najitahidi kufata limitation, kwa sababu kila chombo kina performance na limitation yake. Kwa hiyo huwa najitahidi sana sana kufata performance na limitation ya balloon. Kwa hiyo siku zote nimekuwa nikienda salama, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Na kwa upande mwingine kwangu mimi kwa siku zote nimefanya na masaa zaidi ya 3,000 sasa hivi. Hakuna hata siku moja ambayo flight imefanana na flight nyingine. Flight zote ni tofauti, vitu nitakavyoona ni tofauti, weather ni tofauti, steerage ni tofauti, wageni ni tofauti. Ndio saa nyingine napata repeaters, watu ambao wanarudia, wanataka kuja kuruka, wanataka kuja kuruka Serengeti, na wengine wanataka kuja kuruka na mimi specifically. Lakini kila flight ambayo nimefanya, wageni wengine huwa wanafurahia mpaka wanalia kwa ule uzuri wa flight. Kwa hiyo kwangu mimi bado hii kazi kwangu mimi na bado naifurahia kila dakika, kila dakika, kwa sababu nature ya kazi yangu ni tofauti kila siku.
Hadithi nzuri hiyo kutoka kwa ndugu Abeid na habari ambazo nimewahi kuzisikia. Sasa wewe utanihakikishia, lakini nimeona kwenye makala kama wewe ni mmoja kati ya marubani wazalendo wa kwanza kabisa kufanya shughuli hii ya kuruka na puto. Unajisikiaje? Na kwanza ututhibitishie kama ni kweli wewe ni wa kwanza mzalendo, yaani Mtanzania wa kwanza kuwa na uzoefu huu, lakini vile vile kama ni kweli basi utuhakikishie kwamba pengine unajisikiaje?
Mimi kwa kweli ni Mtanzania wa pili kufanya hii balloon safari. Mtanzania wa kwanza anaitwa Mohamed, alafu nimefuata mimi, alafu kuna wengine ambao kwa sasa hivi wanafanya, ambao nafikiri tukijumlisha tuna Watanzania kama Watanzania wanne sasa ambao wako commercially, wanaruka commercially kwenye hizi big balloon, kwa sababu balloon tunazoruka Serengeti sio balloon ndogo, inahitaji mtu ambaye ana masaa zaidi ya 500 kuweza kupewa command kwenye hizi baluni. Kwa hiyo watu ambao wanarusha sasa hivi ambao ni Watanzania tuko wanne ambao tuna commercial license ya 450s. Mimi labda ndo Mtanzania wa kwanza kabisa kuruka na baluni juu ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ni flight ambayo niliifanya ambayo ina memory ambayo sitakaa nisahau kwenye maisha yangu. Na nafurahi sana kufanya hiyo kazi. Kila kazi ina hatari zake, lakini kama unapenda kazi yako nafikiri hakuna kitakachokusumbua.
Asante sana rubani
Nashukuru sana.
Abeid Soka.
Nashukuru sana.
Tunashukuru kwa kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na utalii wa puto, Watanzania pengine na wengine wanaotutazama kote katika pembe za dunia pengine watafurahia kuungana na wewe siku moja, na mimi ningependa tena kuja.
Karibu sana.
Ningependa kuja na rafiki zangu na ndugu na jamaa wengineo.
Karibu kukiwa nafasi uweze kuwahabarisha, na tunafurahi sana kwa nyinyi kuwepo. Tuwaelimisha Watanzania, tuwaeleze Watanzania ni nini ambacho tunakifanya.
Ni katika product ambazo multiplier effect ya mgeni akija Tanzania, akija Serengeti, mimi napata kazi, mimi nikipata kazi ndugu zangu wanapata lishe, watoto wangu wanapata lishe pamoja na wengine ambao, kwa sababu kama ukiangalia industry ya baluni imeajiri pia watu wengi. Kwa hiyo mgeni akija hafanyi kitu kimoja, haoni wanyama kwa kutumia gari tu. Akifika hapa Tanzania anaongeza hela nyingine ambayo anaweza akatumia puto kuweza kuona wanyama, na kwenye ile hela aliyoongeza ndio tunapata mishahara yetu, tunapata mishahara ya ground crew, tunapata mishahara ya mashefu, tunaenda kununua chakula, watu wanaouza nyanya, wanaouza vitunguu, wanaouza mboga, na wao wanapata hela. Kwa hiyo tunapata multiplier effect ya utalii kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuelimisha watu, tunawakaribisha pia na Watanzania waje kuungana na sisi. Watanzania pia kuna Watanzania wanakuja na wanafanya, tunawakaribisha wote.
Mtazamaji, ni Abed Soka, yeye ni rubani ambaye hii leo alitupitisha sehemu kadhaa kaskazini ya Serengeti, tukaona wanyama na tukafurahia. Yeye ni moja kati ya marubani wa kwanza kabisa kufanya shughuli hii, akiwa ni wa pili kutoka rubani wa kwanza, lakini yeye kama alivyoeleza ni wa kwanza kuruka juu ya mlima mrefu Kilimanjaro. Asante sana Abed Soka, tukutakie kazi njema. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi karibu. Tuko kaskazini mwa hifadhi ya Serengeti na hapa tunapata kifungua kinywa cha mwituni, bush breakfast. Tuna wataalamu mbalimbali ambao ndio wanafanya shughuli hii, na tuko na moja kati ya ndugu zangu hapa, yeye atajitambulisha na kutueleza pia hadithi za huku mwituni. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Steven Ismail, ni representative, niko upande wa sales. Na kwa upande wa sales sana sana ukiona wageni wameruka ni kwa ajili yetu. Tunachokifanya sana sana, kuna wageni ambao wanakuwa ni pre-booked, wakiwa huko nyumbani kwao walishanunua, na wengine wakifika huku hawana idea kuhusiana na balloon. Kwa hiyo na sisi tunawa convince kwamba baluni ni one of the experience ambao wanaweza wakapata hapa, hatimaye wanabook na sisi, alafu vile vile wanaruka na baluni. Baada ya kutua wanapata breakfast. Na katika shughuli hizi za asubuhi, siku moja kabla tunakutana na hao wageni, tunawapa briefing, tunawaambia kwamba itakuwa ni asubuhi, wajaribu kuvaa nguo za joto, waje na begi yao, kamera wasisahau kuchaji. Saa 12 kamili asubuhi tunafika site. Baada ya kufika site wanakutana na rubani. Wakishakutana na rubani, rubani anawapa briefing. Jua linavyochomoza ndiyo baluni ina take off, na baluni angani inachukua muda wa lisali moja. Baada ya kutua sehemu yote porini pale, sehemu ambayo iko safe, wanapata full English breakfast na vile vile watapata na champagne. Na ndiyo hapa sasa hivi kama unavyoona ndio shughuli yenyewe inaendelea mpaka saa 3:30, saa 4 shughuli zote za baluni zitakuwa zimeisha.
Hivi sasa ni saa 3 na dakika 30 na kinachoendelea hapo ni kifungua kinywa, bush breakfast. Ni nini ambacho waga kilisababisha mpaka tukitoka kwenye puto tusiende tu kupata kifungua kinywa sehemu nyingine, lakini tupate kifungua kinywa huku msituni?
Hiyo ni kwa sababu baada ya baluni kutua kunakuwa kuna story fupi ya ambayo ni very interesting story ambayo wanaambiwa kwamba baada ya kutua ndio ile wageni wengine hawajui, ndio jina pilot inapatikana hapo. Hata wageni wengine hawajui, lakini wakisharuka na baluni ndio wanajua kwamba jina la pilot limepatikana wapi, kwa sababu baluni kama baluni ilianza mwaka 1703 huko nchini Ufaransa, na ndio jina la pilot ikapatikana. Kwa hiyo imeshakuwa ni tradition au tamaduni, kama wakitua vile vile lazima waweze kupata hiyo celebration na kuambiwa hiyo story. Baada ya hapo ndo tunakuja kwenye breakfast moja kwa moja.
Mtazamaji, hatuwezi tukakupa wewe hiyo hadithi ambayo inasababisha kwamba jina pilot ambalo ni jina la rubani kwa lugha ya Kimombo ama lugha ya Kiingereza ilipopatikana. Hatuwezi kukumegea hiyo siri kwa sababu tunafurahi Ukipita kote ukaja kaskazini mwa hifadhi ya Serengeti, na ndio moja kati ya majukumu yetu kukuhakikishia kwamba unafahamu ni nini kipo kwenye mbuga zetu. Tunakushukuru sana, asante, na wakati mwingine pengine tutarejea.
Asante sana.
Asante na uwe na kazi njema.
sana
Mtazamaji, tunaendelea na matangazo haya mbashara moja kwa moja kutoka kaskazini mwa hifadhi ya Serengeti, na sasa tunajiunga na mzee mwenyewe ambaye ametayarisha kile ambacho watu wanakifurahia. Huyu ni moja kati ya watu muhimu sana, anafurahiwa na kila mtu, maanake mgonjwa anamfurahia, mradi wewe ni mzima tu. Kama umekufa utamfurahia, lakini kama ni mzima huyu anakuhusu. Karibu sana shefu, jitambulishe kwa majina yako, alafu wewe uwaeleze watazamaji wa Tanzania Safari Channel kwamba bush breakfast haswa unaitengenezaje na kwa nini pia unawaleta kuwalisha huku. Mtazamaji, huyu ndio mwenyewe, karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Michael Masa Masaganya. Nafanya kazi Serengeti Balloon Safaris kama mpishi. Ndio hapa tunahudumia wageni kutokana na maanake wamekuja kuangalia mandhari ya Mto Mara na kaskazini mwa Serengeti kufurahia mandhari yao. Kwa hiyo tunawaandalia chakula huku wakiwa wanaangalia wanyama wakiwa wanakula, wanatembea, wanafurahia, wanapata chakula huku wanafurahia walichokipata. Karibu.
Baada ya kifungua kinywa hiki kinachofanyika mwishoni, wanajisikiaje?
Wanafurahi maanake wanapotua wanapata kwanza champagne. Baada ya kupata champagne wanakuja hapa wanapata kahawa, wanapata chai, wanapata juisi, baadaye chakula kinafuata. Alafu kwa kizuri zaidi tuna menu ya Tanzania, tunatengeneza chakula cha asili ya Tanzania. Tunachukua mkate, tunauchoma, tunapaka parachichi ambao ni avocado kwa Kiingereza, alafu tunachukua njugu mawe, tunatangaza na njugu mawe za kwetu, tunaweka pale juu. Wageni wanafurahi sana, wanakula kitu cha asili, wanafurahia kwa Tanzania.
Nashukuru sana shefu, asante kwa muda wako kutuelimisha kidogo kuhusiana na kile ambacho kinapatikana hapa. Mtazamaji popote pale ulipo, basi tunakushukuru sana kwa wewe kuungana na sisi katika sehemu hii ambapo tumekuja kujumuika na wenzetu ambao wamefanya safari yao ya utalii wa puto. Tumeruka nao na baadaye tukaja hapa kwa ajili ya kupata kifungua kinywa ambacho kinafanyika moja kati ya maeneo huku mbugani kaskazini mwa hifadhi ya Serengeti, na pengine tungefurahia kuungana pamoja na watu mbalimbali, na hapa tuna moja kati ya watalii ambao wamesafiri hii leo na puto na baadaye wakaja kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Yes, how are you, brother?
Great, how are you?
Great. We want to know your name.
Ryan.
You tell the viewers your name.
Sure, it's Ryan.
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 Ryan from where?
From Canada.
Canada.
From Vancouver, Canada.
Today you are here in Serengeti.
Yes.
You travel all the way from Vancouver.
Yes.
In Canada, and today you are here. You are one of the passengers in balloon today. You saw the magnificent view of all wild area.
Absolutely.
Then tell us your experience and what are you promising? Tell the world through Tanzania Safari Channel.
Sure.
Something, yeah.
Oh, absolutely. It was an amazing experience, really a magical experience. You can't compare it to anything else. It's a safari by a hot air balloon, in the air, seeing the animals running, seeing the other hot air balloons in the distance was quite spectacular. But being able to see the animals as they're watching you and running throughout, giraffe, elephant, hyena, you name it. It was something I'll never forget. And I know everyone who went on it would not forget it either. So,
apart from Serengeti National Park, which other national parks have you been around the world? And if it's the first one, do you compare with any? And is it worthy your journey from Vancouver to here?
That's a great question. I have a travel company, so I've been in a few different locations in southern Africa, and I was in Kruger National Park and places like this. But throughout Tanzania, we were also in Ngorongoro Crater, Lake Manyara, Tarangire National Park, and central Serengeti. But so far, I think the northern Serengeti has really surprised me the most out of all my travels. So,
Did you saw the migration any of the days, and how was the experience?
We haven't seen yet. We have a few more days here yet, but we are seeing so many herds of the wildebeest and them crossing throughout the landscape. But we have yet to see them cross the water, but it's coming up soon, I'm sure.
What is your expectation in few days that you will be here?
Oh, I want to see everything. We've seen too many animals already, but definitely hope to see the migration across the river, and seeing more and more of the lions, of course, is always exciting. But we'll take it as it is, and go through the experience.
So when you go back to Vancouver, you do this as an assignment.
Yes.
I give you as an assignment.
Yes.
Tell a friend to tell a friend that Serengeti is hot.
Yes, definitely. Tell the whole world.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you very much.
Yeah, thank you.
Thank you.
You. Cheers.
Mtazamaji, ni moja kati ya watalii ambao hii leo wameungana nasi katika matangazo haya ya mbashara ya kukueleza baadhi ya mambo yanayoendelea hapa Serengeti. Nimempa kazi akawaambia rafiki zake huko waliko. Na hivi sasa tuna moja kati ya watu ambao pia wanafanya kazi hii kwa moyo sana. Atajitambulisha majina yake na atatuambia kazi ambayo anaifanya katika kukamilisha kazi hii ya utalii. Karibu bro.
Kwa majina naitwa Kingston Mazee, ni mpiga picha na napiga picha za wanyamapori, lakini pia napiga picha za wageni hapa Serengeti Baluni kama moja ya sehemu ya experience yao.
Katika shughuli yako hii ya upigaji picha unaielezeaje Serengeti?
Serengeti ni nzuri, haijawahi kuacha kutupa surprise mara nyingi. Unaweza ukaamka asubuhi haujui utakutana na kitu gani, na ukaenda ukakutana vitu vizuri sana huko mwituni.
Asante sana, endelea kupiga picha na kutangaza kwenye ulimwengu. Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi katika shughuli hii inayokamilika sasa ya kugawa vyeti kwa ajili ya wote ambao tumeruka. Kumbuka wenzangu ni Emmanuel Kiwelu, Oliver Kubaga, mwongozaji wa safari hii ni Margaret Gedi pamoja na Elias Kavira. Mimi ni Noah Laltaika, na wacha tugawe vyeti tumalizie kifungua kinywa chetu. Tutaonana hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.